Majina naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027 Kholera Ward, senior member ya bunge ya Jacaranda and senior member wa Kholera Ward.
Senior member.
Na Mr. Speaker, nataka ni challenge youth content creator wale wanakuanga hapa. Usikuje tu hapa kusema utasimama na uendangi nyumbani. Watu nyumbani hawakujui.
Very good. Very good, Okanga.
Hakikisha ukisema unasimama kitu yoyote iwe hapa Nairobi, hakikisha umefikia wale watu wa chini, umewasupport. Kama ni nyumbani, enda nyumbani. Oria anasema anasimama na hii last year hajaenda nyumbani. Viongozi wamegawa Christmas, hajakuwa home. Mr. Speaker, vijana tukue serious, tuongee kitu tukimaanisha. Hatuwezi kuwa tunasema wazee wamekatalia kwa viti na sisi tuko na education, hatutaki kujitoa kwa ulingo wa siasa. Mr. Speaker, nikienda kwa mada, mimi najitambua, nataka ni challenge William Samoei Ruto ambaye ni president wa hii nchi, ambaye baba alimsaidia kung'olewa na Gen Z. Kama angekuwa baba leo hii William Samoei Ruto angekuwa Sugoi. Mr. Speaker, nimeona akijipiga kifua ya kwamba yeye last election alishinda na 200 votes, 200,000. Hiyo election ambayo inakuja anaenda kushinda na 3 million. I want to challenge Mr. Ruto na nikupigie hesabu ndio ujue unaenda nyumbani.
Very good.
Hesabu usichukue State House. Hao watu umeita hapo, hao wabunge hawapigi kura, wanalinda kura yao. Nataka nikupigie hesabu rais Mr. William. Mr. William, kura Mount Kenya hiyo nao sahau, sahau kabisa. Na kama wewe ni mwanaume kweli unaenda kushinda kura, mbona hutaki opposition iuze sera zao? Mbona upei Rigathi Gachagua nafasi? Mwanaume anajitambua venye Uhuru Kenyatta alijitambua wakati Raila alikuwa. Uhuru Kenyatta hakuwa anashughulika na Raila, alikuwa anaacha Raila anaongea na wananchi, jioni Raila anaenda kari. Wachilia Gachagua nafasi aongee ile takataka yake amezoea. Akishamaliza hatakuja State House, ataenda Runda kulala, ama ataenda Wamunyoro huko, ama ataenda Madhira. And Mr. Ruto, wewe ukisema utashinda kura, kura ya Mount Kenya imeenda yote, haiko. Kura ya Western Natembeya ndiye ameshika kwa mkono na ameweka kwa mfuko. Huwezi toa Western kura. Mudavadi anakudanganya. Mudavadi anakula peke yake. Mudavadi ameacha Waluhya njaa. Mudavadi ameacha Waluhya anateseka. Mudavadi anakuenjoy.
Ongea.
Mudavadi na Wetangula sio watu tena Western. Hata mimi Nuru Okanga nimeshinda Mudavadi umaarufu Western na watu. Mudavadi na Wetangula ni watu wakiweka kwa tumbo wameshiba. Bwana William Samoei Ruto kule Western, msemaji wetu wa Western ni George Natembeya. Mtu asikudanganye Mudavadi ako na umaarufu Western. Mudavadi hata kiwanja ya primary hawezi jaza watu 200.
Na deputy yake ni Nuru.
Na mimi ndio kiboko ya Mudavadi kule Western. Mimi ndio kiboko ya Wetangula kule Western. Mimi ndio nimepewa mandate na George Natembeya nicheze na Makoboli.
Wewe ndio kingpin.
Mr. Speaker, akipiga kelele sitamaliza haraka. Mr. Speaker, mada ya pili kuhusu wabunge. I think Wetangula mwenyewe amesha prove wale wabunge ambao wako kwa bunge leo hii 56% nyumbani. Tunaanza na Wetangula wewe. Kwa nini wewe hujajiweka hapo ukuwe mtu wa 57 nyumbani? Bunge ya Wetangula imejaa na corruption.
Corruption, watu wananunuliwa kama njugu kwa soko. Wale wabunge ambao wanaweza rudi 2027, pengine Ndindi Nyoro tik, PK Salasya tik, Babu Owino tik,
Ah, huyo ni governor.
watu wengine nyumbani. Oscar Sudi mdozi wangu tik, ni mdozi wangu. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie content creator hapa Jacaranda, tupige siasa ya amani, tuache siasa ya ukabila. Sisi hatukuli ukabila, tunakaa kama mandugu na madada. Uza sera venye mimi nauzanga sera. Usiseme ati yo wa Kikuyu, ati wao Wajaluo, ati wao Wanandi. Mimi kama Nuru Okanga naambia content creator, ukipewa nafasi ongea sera zako, na wale wanasimama mjitahidi. 2027 mimi Nuru Okanga ninaenda kukua elected. I'm going to be elected. I repeat again, I'm going to be elected. Kholera Ward. I rest my case, Mr. Speaker.
Kwa sababu gani? Mwanamume akikuja kwa nyumba ako na stress, anasema hana pesa, hana kazi, hana eni. Saa ngapi ataanza kushikashika? Na sisi hiyo ndio imetutoa kwetu, imetuleta pale. Rais William Ruto, nakuomba fikiria hao vijana wako hapa, lakini hawana nguvu za kiume wengi. Wasaidie, wasaidie, wasaidie.
Ati wewe una nguvu ya kike?
Hawana, ni manguo tu, ni manguo tu.
Toa yako saa hii tuanze. Toa yako.
Nimemaliza.
Toa yako saa hii tuanze.
My friend, Ruto aliita 3 minutes na ilikuanga 30 minutes.
Eh. Toa yako media ione, imulike.
3 minutes. My friend, wanasema mjengo imewafinya.
Toa yako tumulike.
Wanasema ni mjengo imewafinya. Wengine wanasema affordable housing imewafanya mpaka wamelemewa, migongo zimeisha.
Nani amezaa watu wengi?
Wengine my friend, Rais Ruto tafutia hao vijana wetu kazi ingine.
Wewe ndio umekuwa baridi.
Ah, watu wengi nani amezaa?
Lakini nimependa huyo pastor wa Murang'a sababu alisikia hiyo malalamishi ya vijana.
Eh?
Nimeona ameanza kuimba vijana hapa kwetu Bunge la Mwananchi Jacaranda. Pastor, Mungu akubariki sana. Imba vijana ni wengi, si hao watano uliona huko Murang'a leo, ni wengi sana. Wape kazi. Hata kama mtu ataenda kufungua kinyozi anyowe, atakuwa anatoka hapa amekula kidogo kidheri. At least akienda hapa anapata kama ako na nguvu kidogo, itakuwa imepanda imefika raundi 5. 5 minutes.
Mwanaume hawezi kupiga raundi 5.
Unajua ni saa ngapi?
Wacha niende kwa hii mada ya Nairobi Governor.
Huyo amekula Viagra. Mwanaume anakula raundi 3 amemaliza.
Saa ni 7:30.
Wacha niende kwa hii mada ya Nairobi Governor. My friend, hii Nairobi inakuanga politics business.
Mama imetemi meno.
Hii Nairobi. Nimeona mpaka jamaa anaitwa Kidero after kutufanyia hizo zote tukatoka nothing, eti amerudi anataka governorship. Kidero, mimi naweza ku advise hivi. Unaona hapo ulikuwa umejificha kwa hiyo shimo, rudi huko. Achana na Nairobi kabisa, Mr. Kidero. Na mimi siwezi kupembeleza, nakwambia for free. Wacha kuja kuharibu kura za watu hapa Nairobi. Tushapanga Nairobi, Simba ni mbili. Simba ni Kakuya James na Johnson Sakaja. Mtuachie sisi kama wana Nairobi. Hizi vitu zingine, vinyangarika zingine, takataka zingine, achana nazo. Simba ni mbili Nairobi. Na hatupembelezani, ni DCP na UDA, tuone ni wapi tutaingia.
Hizi ni kofia zote. Hizi zenye umevaa, hizi kofia ni za.
Na mimi kama mtu wa, yani mtu wa Kaguya, siwapembelezi, nawaambia hivi, Sakaja anza kupack mapema, uendange mapema, safari yani ishaanza kujipa.
Sijui hapa ni ya ule pasta. Eh, yao. Hizi kofia ni zile za pasta. Nani?
Hao wengine nawaambia tu ukweli, hao wengine mwatafutie kazi hizi ndogo ndogo.
Oh, hii ni ya nani?
Na kama mtu anaona mahali anaelekea haiwezi, arudi hapo kwenye alikuwa kitambo.
Natembea I think.
Lakini mkisema eti sijui oh, sijui Kidero, sijui babu, sijui nani, huyu si babu Nairobi.
Oh, ndio hii, si unaona? Luhya Unity.
Kwani mnadhani venye nyinyi mnapenda babu Nairobi Embakasi?
Nairobi mzima inapenda baba. My friend, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuache kudanganyana hapa Jacaranda.
Eh? Unataka show tano leo uone?
Acheni kudanganya huyu jamaa, akikuja hapa Embakasi East mnamdanganya. Kwani Githurai watu wanajua baba?
Sini wa Embakasi.
Westlands watu wanamjua? Nyinyi Embakasi East ndio mnamjua, na si eti ni nini. Huyu Kidero yake iliisha, aenda akae. Kama ni kuongeza mwanamke mwingine aongeze. Story na Nairobi aachane nayo. Asanteni sana.
Kujia.